Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Right, issue ya Menina kuhusiana na picha ama video za ngono ambazo zimesambaa mitandaoni imeenda viral na imekuwa na comments nyingi sana na vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuzungumziwa kuhusiana na issue hiyo ambayo imetokea ama imemkuta Menina. Sasa miongoni mwa sauti ambazo pia zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia social media, ni kuhusiana na jamaa ambaye inasemekana kwamba ni maongezi ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Menina pamoja na huyo jamaa ambaye alikuwa anahitaji kuweza kulipwa pesa ama mkwanja ili aache kusambaza video hizo kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Zimevuja video hizo, zimevuja sauti hizo ambazo zinasikika Menina, sauti yake na huyo jamaa akizungumza, kwa mujibu ambavyo taarifa zinasema kwamba alikuwa akimwomba kwamba jamaa asiendelee kusambaza vitu hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Isikilize. Then kuna baadhi ya watu ambao wameweza kuzungumza akiwemo ishu za kisheria, utaweza kufahamu kwamba imekaa vipi, lakini pia Baraza la Sanaa la Taifa BASATA pia walimuita Menina. Sasa kitu gani ambacho kimezungumzwa ama imekuwaje? Feedback ninazo hapa kupitia Dundee TV. For now na kuacha usikilize kile ambacho kilikuwa kinaendelea, convo ambayo imesemekana imevuja ya huyo jamaa pamoja na Menina.
Halo.
Sikusikii, si umekaa wapi? Mtandao unasumbua, sikusikii.
Hapana, mwanzo ulikuwa unanisikia, sasa hivi nahisi utakuwa unaendelea kunisikia. Sasa unisikii kivipi?
Ongea, unasemaje?
Wewe umeniambia kwamba mimi nimekula hasara, si ndio hivyo?
Eh,
Ehe, okay, asante. Nimekula hasara, nashukuru. Lakini sasa wewe si ni agent wa Makonda?
Wewe hayo utamwambia baba yako hayo mambo bwana. Wewe kuma nini wewe?
Yaani wewe kabla hujapeleka hizo picha kwa Magufuli, sijui kwa Makonda, mimi ndo naenda polisi saa hizi ninavyokuambia, naenda polisi.
Sasa unachoongea ni kuma na mama. Sikiliza nikuonyeshe kitu kimoja. Sikiliza sasa, sikiliza fanya sasa unanieleza ili wewe uende. Sasa kama unaenda sasa mpaka uniambie.
Kwa sababu nakwambia hivi, wewe ukishaposti hivyo vitu, cha kwanza anatafuta mwenye account, si unaelewa?
Sasa unaniambia ili weje? Na ndio na sasa sikiliza, sasa wewe unaniambia ya nini?
Atakayetafuta ni mwenye akaunti. Akishatafuta mwenye akaunti ataulizwa picha umezitoa wapi, ndipo mimi nitashikwa.
Sasa wewe sikiliza kitu kimoja sawa. Wewe unaongea mambo ya kipumbavu. Sasa kama unajua yote hayo unaongea ili kaa utulie ni uone mfano. Sasa unaongea ongea ili iwe.
Sio kaa nitulie nione mfano. Nakwambia hivyo kwa sababu tayari ushaniingiza hasara nyingi.
Sasa
Sasa wewe bado unaendelea kunifanya mimi source of income, si unaelewa?
sawa, ndo nasemaje, sikiliza kitu kimoja sawa. Ndio maana nakwambiaje, sikiliza sawa. Unajua wewe jaribu kutumia busara. Wewe umesema msomi si yuko chuo si nini. Sasa unaongea ongea mambo mengi ya kazi gani? Wewe kwa sababu umeshasema unajua utaratibu wa kufanya, sasa unaniambia mimi ili iwe. Wewe fanya utaratibu wako.
Nakwambia hivyo ili
Sasa haina haja ya kuniambia. Sikiliza, kuwa muelewa sawa.
haina haja, haina haja.
Wewe fanya utaratibu wako na mimi nifanye utaratibu wangu.
Okay.
Ndio hivyo. Sasa wewe unaweza kunieleza mimi mambo mengi ili iweje sasa?
Kwa sababu unajua hakuna namba ambayo itakayosechiwa na ikashindwa kupatikana namba hii ni ya mtu fulani.
Kwa sababu una hapo sasa kama unajua, sasa kama unajua hivyo, sasa kama unajua
Haiwezekani. Wewe wenyewe kaka, sikiliza, uliniona mpumbavu sana, nimekutumia hizo hela zote, lakini saa hizi bado tena unataka kunifanya mimi kiingizio cha pesa kwako.
wewe mshenzi kabisa. Sasa
Halo.
tumeshamaliza ndugu yangu, mbona tunasumbuana sasa?
Hatujamaliza bado.
Kuna kingine bado uniambie, hebu niambie tena.
Ah, hamna, nilikuwa umeniambia kwamba dakika punde tu ndaona si mafanikio, si uongei na watu wapumbavu, uongei na
Wewe ndio maana nimekwambia sasa, si ndio hicho. Sasa wewe tunachoongea ni nini hapa? Sisi tumejesha kushinda. Wewe fanya utaratibu wako ambao unajua utaufanya ukusaidie. Sasa na mimi nafanya ninavyojua, si basi.
Okay. Sasa ngoja nikwambie kitu kaka.
Hapo. Sasa hapo hamna bwana, wewe tunazungumza nini? Kisha maliza hitimisho, si ndio hivyo? Sasa hapo tunaongea nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sasa uniambie nini? Tumeshamaliza kwamba wewe fanya utaratibu wako na mimi nifanye utaratibu wangu.
Bado sijamaliza. Ngoja nikwambie kitu. Yaani kuanzia muda huu hapa mpaka siku zote nitakapoziona picha zangu sehemu yoyote, iwe picha hiyo video.
Basi ndio usubiri kidogo, fanya kitu kimoja sawa. Fanya kitu kimoja sawa. Hebu ngoja nifanye kitu kwa sababu wewe hapo ulipoongea sana unaita hapo umenitetesha kwa chochote. Ngoja nione kwenye group moja, alafu ni screenshot kwanza nikuonyeshe. Sawa?
Kwamba nimeanza kuweka.
Sina hata muda huo wa kwenda kwenye magrupu sio nini hivyo vyote, yani hivyo vyote vinapostiwa kwenye magrupu.
Basi sasa
Ninavyokuambia, niingie Twitter, niingie Instagram, niingie Facebook, niingie WhatsApp, sio niingie wapi, nitakapokuta picha zangu sehemu yeyote, kesi nitakayo kufungulia wewe ni ya kwamba udhalilishaji wa mwana.
basi subiri sasa uone, subiri sasa. Mara mama wako.
Sawa, tujoeni kwa kusubscribe kupitia hapa Dan D TV na utakuwa mtu wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa na information zote ambazo tunakuwa tumeweza kuzichapisha kupitia hapa. Ili zikufikie, jiunge tu kwa kusubscribe, then baada ya hapo una turn on notification, kwa maana kwamba unabonyeza alama ya kengele, alafu utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafikiwa nazo kwa urahisi zaidi. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Niko live kupitia hapa Dan D TV. Issue ya Menina imezungumzwa sana na imekuwa na comments tofauti tofauti, na kila mtu amekuwa akizungumza kile ambacho kina sikika ama kile ambacho kimeonekana, na umesikia convo ambayo ilikuwa ikiendelea kati ya huyo jamaa ambaye anadaiwa kwamba alikuwa anazungumza na Menina na vitu kama hivyo. Sasa baada ya issue hii kuweza kutokea, watu tofauti tofauti kama ambavyo nimekuambia wamekuwa na maoni tofauti, ikiwemo miongoni mwa mawakili maarufu, namzungumzia Albert Msando. Don mwenyewe huwa anajiita hivyo ama The Don, alizungumzia issue ya Menina kisheria ama kwa masuala ya kisheria yako vipi, lakini pia Dan D TV nilikuwa najaribu kumtafuta hapa mwanasheria yetu, lakini naona kidogo mambo hayajakaa sawa, lakini kile ambacho alikiandika Albert Msando kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ngoja nikusomee kama ambavyo aliandika ama kama ambavyo imeandikwa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliweka chati kwanza ama conversation ambayo imewekwa hapo, na hii ni ya Esma Platnumz ambaye ndo aliposti, inaonekana hivyo. Lakini Albert Msando kwenye caption ya hiyo post ambayo ameandika, aliandika hivi: kuhusu video, kama una connection utapata, ila ifike mahali tufahamu kwamba wanawake wana haki zao. Hata kama mwanamke amekubali umrekodi au mpige picha, sio kwamba amekubali usambaze. Unapoamua kusambaza picha zake wakati wewe unaficha sura yako, sio sahihi. Swala hili lipo polisi na linafanyiwa kazi. Unaruhusiwa kuwa na maoni au mawazo yako. Then akaandika hashtag the Don, alafu akaandika I stand with Menina. Ndivyo ambavyo aliandika posti ya kwanza. Then Esma Platnumz alicomment hapa pia akaandika kwamba ifike muda wanaume watuheshimu, ndio tunafanya, ila tunafanya kwa sababu tunawapenda. Ndivyo ambavyo Esma Platnumz alionekana kucomment kwenye posti hiyo. Posti nyingine ambayo Msando aliiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kuna ujumbe ambao umeandikwa kabla ya caption ambayo yeye aliandika Albert Msando. Yani ni kwamba inaonekana ama it seems like DM ambayo mtu alimtumia Albert Msando, then Albert Msando akaiandikia caption DM hizo ambazo alitumiwa. Hiyo DM inasomeka hivi: Mzumbe University, huyo jamaa mimi nimesoma naye chuo kikuu tukiwa university mwaka wa pili. He did the same kwa dada mmoja alikuwa anaitwa, jina limehifadhiwa. Alisambaza picha za tupu za huyo dada ambaye wote tulikuwa darasa moja, naye wakawa na uhusiano wa siri wakiwa faraga wanafanya tendo la ndoa, akamrekodi na kusambaza picha hizo. Alafu nyingine akaandika, anasema kwamba kwa miaka ile, anasema kwamba there was no social networks kama sasa, ila Mzumbe University mwaka ule ilivuma sana, kukawa ni kuna usemi kwamba washa Bluetooth, yani ukiwasha tu unapata kutumiwa picha za yule dada. It was the biggest. Ndivyo ambavyo zimeandikwa hizo DM ambazo Msando alizi screenshot then akaziandika sasa, akaziandikia caption kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ameandika hivi: kwa wote ambao tumepokea video na kufurahia huku tukimlaumu Menina, tuangalie pia swala la Hili kwa jicho la pili. Kwa nini wanawake tu? Wanaume victims? 2008 alifanya tena, dada aliyefanyiwa mpaka leo hayuko sawa. 2019 amerudia tena na anajisifu kwamba hata mkewe anamrekodi na ndiye mshauri na mtetezi wa wanawake. A wrong is wrong. Anasema hivi, tunajadili hili kama tatizo. Then akamalizia kuandika The Don. Hiyo ni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram ambao wakili maarufu Albert Msando aliweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kufafanua ama kuweka wazi kuhusiana na masuala ya kisheria kidogo. Tumeenda extra miles na ndivyo ambavyo imezungumzwa hivyo. Lakini sasa baada ya hapo, Baraza la Sanaa la Taifa, unafahamu, ndio linashughulikia ama linasimamia shughuli zote za kisanaa kwa wasanii ambao tayari wanatambulika ama wapo kwenye industry na wamekuwa mstari wa mbele kabisa kuweza kuhakikisha kwamba vitu ambavyo vinafanyika na wasanii ama watu ambao wapo kwenye sanaa basi vinazingatia kanuni pamoja na maadili. Yani kwa kuzingatia hivyo basi ikitokea kuna mtu amevunja kanuni hizo ama amekwenda kinyume, basi Baraza la Sanaa la Taifa limekuwa na jukumu la kuweza kumuita mtu huyo na kuweza kuzungumza naye, ama kama kuna adhabu inastahili kuweza kutolewa basi wamekuwa wakifanya hivyo kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram wa Basata nukta Tanzania. Waliandika hivi: wito kwa msanii Menina. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ni chombo cha serikali kilichoanzishwa kwa lengo la kufufua, kukuza na kusimamia wasanii na shughuli za kisanaa nchini. Katika kukuza sanaa, huwezi kuacha kuangalia na kusimamia masuala ya maadili na nidhamu kwa wasanii. Baraza kupitia mitandao ya kijamii limeona picha na video mbalimbali zisizo na maadili za msanii Menina. Hivyo baraza linamtaka msanii huyo kufika ofisi za BASATA zilizopo Ilala Sharifu Samba mara moja leo mchana tarehe 11 mwezi wa 10 kwa mahojiano kuhusu picha na video hizo. Imetolewa na katibu mtendaji BASATA ndugu Godfrey Mngereza. Ndivyo ambavyo BASATA Tanzania kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram waliweza kuchapisha ama waliweza kuweka taarifa hiyo kuhusiana na issue ya Menina ilivyoanza kwenda viral. Later on BASATA wakazungumza sasa, nafikiri baada ya mazungumzo kuweza kufanyika kati ya wao pamoja na Menina, ikatolewa ripoti nyingine ambayo ninayo hapa na ninakusogezea. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limemuita msanii wa filamu nchini Menina TZ ikiwa ni masaa tu machache tangu zisambae video na picha zake zilizokuwa na maadili katika mitandao ya kijamii. Alizungumza katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa Godfrey Mngereza amesema ni wazi wamemwita msanii huyo ili kuzungumza naye, na nukuu kile ambacho sasa kimeandikwa. Anasema kwamba tumemwita na tumekubaliana tukutane leo kuhusu kilichotokea kwenye mitandao na mengine tutajua hapo tutakapokutana naye. Na kuna aina mbili hadi yanatokea hayo, inawezekana kutojua athari za mitandao, wengine anasema kwamba wanapokuwa kwenye mahusiano wanajisahau. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Mngereza. Aidha pia amesisitiza kwamba umuhimu wa wasanii nchini kuzingatia sheria na kanuni zilizowekwa na baraza hilo. Akasema hivi, sipendi sana niingie kwenye sheria au kanuni kwa sababu ukiangalia yaliyotokea yana pande nyingi sana, na sisi sheria zetu ni kuzungumza naye kwanza na kumsikiliza, ila kama baraza cha kwanza ni kumuita kwa sababu anahusika kwenye kazi za sanaa. Alisema hivyo Godfrey Mngereza. Mngereza ameongeza pia kama wao baraza na la sanaa hawawezi kutoa hukumu hadi uchunguzi utakapokamilika, na kushauri watu kuheshimu faragha zao, na kwamba masuala ya faragha yawe ya faragha, hakuna haja ya kujirekodi na Kuweza kuweka hadharani. Iko hivyo. Kwa hiyo Baraza la Sanaa la Taifa BASATA pia limeweza kuhusika kama ambavyo nimeweza kukufahamisha ama kama ambavyo nimeweza kukwambia na mambo ambavyo yanaendelea kwa sasa hivi. Of course kila mtu amekuwa na maoni yake tofauti ama kila mtu amekuwa na comment ya kwake kwenye hiki ambacho kimeweza kutokea. Wasanii mbalimbali baadhi yao wamemtetea, lakini pia wengine wamekuwa na mtazamo wa tofauti, wengine kwa wale ambao wanatetea, lakini wengine wanapingana na utetezi ambao umekuwa ukifanyika. Lakini wapo baadhi ya watu ambao waliandika jumbe zao ama walitoa chochote kuhusiana na hiki ama kuweza kuzungumza chochote, akiwemo mwigizaji pia wa filamu hapa nchini, amzungumzia Jacqueline Wolper, ambaye amesema kwamba kuna peji nimepita za wanawake ambao leo au kesho yanawakuta yaliyomkuta Menina. Nawaza kwa sauti sana, mtu anakuwa na roho gani ya kufurahia kuchafua kwa mwenzie? Alafu hivi kuna mtu hajui mapenzi ni upofu, na kuna mtu hajui kuwa kuna pombe au kilevi kinachoweza kumfanya mtu aweze kufanya hivyo. Huo ulikuwa ni ujumbe ambao aliuandika ama aliuzungumza miongoni mwa waigizaji wa hapa nchini, namzungumzia Jacqueline Wolper. Lakini Esma Platnumz yeye alisema hivi: wanaume tuheshimu, na kuhusu video ya Menina, ifike muda wanaume watuheshimu, ndio tutafanya, ila tunafanya kwa sababu tunawapenda, na mwanamke akipenda yuko radhi afanye chochote kwa mwanaume wake, na tunajua hayo mambo ni baina yangu na yako. Unaposambaza ili iweje, ifike muda sheria ichukue mkondo wake. Esma Platnumz. Hayo tu ni baadhi ya maoni ama baadhi ya watu ambao waliweza kutoa mtazamo wao ama kuweza kuona kwa upande fulani kwamba issue inavyokwenda ama mambo ambavyo yalikuwa yanaendelea. Endelea kubaki na sisi kupitia hapa Dan TV for more details. Of course pia tunaendelea kufuatilia ili kuweza kukufahamisha kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea ama ni hatua zipi ambazo zitakuwa zimeweza kuchukuliwa, kwa sababu pia kama ambavyo nimekujuza baadhi ya masuala ili yaweze kuendelea na lazima kwanza uchunguzi uweze kufanyika. Kwa details zitakuja hapa hapa kupitia Dan TV. Kwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafikiwa na information hizi kwa urahisi zaidi, jiunge tu kwa kusubscribe, then baada ya hapo zitakufikia popote pale ambapo utakwepo. For more comments pia unaweza kudrop, then utuambie mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Tutapitia alafu tutafanyia kazi kwenye kile ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi kwenye issue ya kujenga na wala sio kubomoa. Unapotoa maoni yako ama unapoandika maoni yako, zingatia kanuni na taratibu za mitandao ya kijamii. Lugha mbaya, matusi, dhihaka zinaweza zikakufanya ukawa sehemu ambayo si sahihi kwa wakati huo. Kutakia wakati mwema.